Watu ambao wameuza madini ya nchi hii walipitisha sheria kwenye bunge hili hili, na ndio maana inashindikana. Na hii ya Dr. Magufuli nazungumza, Mungu anasikia na watu wasikie, mtaniambia. Mheshimiwa, katika taarifa hii ya jana wamependekeza watu fulani fulani washughulikiwe, mawaziri, makamishna, mwanasheria mkuu Bwana Chenge, kina Ngeleja, kina nani. Naombeni niwaambieni kitu waheshimiwa wabunge, ili muwe na maarifa. Mtu wa kwanza kusaini mikataba ya madini na leseni za madini tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 94, Meja Jakaya Mrisho Kikwete. Leseni ya Bulyanhulu hii inayopigiwa kelele leo, leseni ya Bulyanhulu ya tarehe 5 Agosti 94 ilisainiwa na Jakaya Kikwete akiwa waziri wa maji, nishati na madini wakati ule. Hana kinga ya urais leo kwa kuhusiana na maswala aliyoyafanya wakati hajawa rais. Hana. Na alisaini leseni sio ya Bulyanhulu peke yake, ya Nzega, ya Geita. Hizo leseni Golden Pride Nzega, Geita Gold Mine zina sahihi ya Kikwete. Anaponaje? Kwa mapendekezo haya anaponaje? Kama mnataka kweli kushughulikia watu walioshiriki mambo haya, mbona mnachagua chagua? Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo kubwa Mheshimiwa Spika, tangu mwaka 99 wenye kujua tumesema tatizo kubwa ni sheria za Tanzania, ni mabomu matupu.
Nawaambia mapema, Mungu huyu asiyeshindwa, anayeishi, Mungu wetu wa mbinguni, atakapotuvusha kwenye jambo hili, ile sheria ya viongozi wasishtakiwe iondoke. Hawa watu waanze kujibu tuhuma na matumizi mabaya ya madaraka wakati wako madarakani. Na niwaambie, wala sio kazi ngumu. Ona sheria inabadilika, tunajikuta tumepata bahati na sisi kama taifa tumefunga mstaafu wa urais. Itaweka heshima kubwa kwenye nchi yetu kama wasipokubali kuheshimu mamlaka ya wananchi. Ningekuwa kule Cuba ningewaambia hasta la victoria siempre.